Usiende katika sala ya Idi ila baada ya kuwa umefuturu. Hakikisha umefuturu, umekula kwanza, ndipo uende katika sala ya Idi. Si kwamba usipokula sala yako haitakubaliwa, lakini sunna ni kula kwanza, hata kama ni tende, hata kama ni maji, hata kama ni kikombe cha chai, hata kama ni kikombe cha kahawa, alimradi huo umekula kabla hujaenda sala ya Idi. Hiyo ni sunna ya kwanza. Lakini sunna ya pili pia inatakiwa mtu aoge, ajitaharishe vizuri kabla ya kwenda kule, aende kule akiwa msafi. Kama anayo mafuta mazuri ajipake, anukie, apendeze. Lakini pia sunna ya tatu inatakiwa ajitahidi siku hiyo mtu awe na bashasha, na ikiwezekana awe na sadaka ya kuwapa watu wengine. Ambaye hana chochote cha sadaka cha kumpa mtu, basi ajiandae kwa maneno mazuri ya kuwaambia watu, kwa sababu kalimatu tayyiban ya sadaka, maneno mazuri nayo ni sadaka kwa ambaye hana chochote cha kutoa kuwapa wengine, basi ajitahidi pia kwa maneno mazuri yawe sadaka kwa kuambia watu wengine. Lakini jambo la tatu ni kujitahidi. Ukienda kwa njia moja wakati unaelekea katika musallal Eid, basi wakati kurudi rudi na njia nyingine, ishara ya kwamba utakutana na watu wengi zaidi, ili utolee nayo salamu, ufurahike nao, mpongezane katika sala hiyo ya Idi. Na kwa walio na uwezo, alhamdulillah, tunamwomba awajalie vijana wake wapate kufurahi.